Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym ya kocha Haji Ngoso maeneo ya Sinza Kijiweni. Tumekuja katika kupata taarifa zaidi kuelekea pambano la tarehe 30 litakalofanyika Songea, uwanja wa Majimaji. Ebane, kati ya champion Selemani Kidunda atakayecheza na Tshimanga Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ebane, hali kadhalika kutakuwa na mapambano mengine mengi sana kemkem makali ya utangulizi kati ya mabondia wengine wa Mtwara, Songea, wapi ushaona itakalofanyika huko huko uwanja wa Majimaji Songea. Hapa nipo na champion Habibu Pengo, bondia mtukutu, bondia mkali, bondia mbishi, umeona, bondia ngumi jiwe, yani bondia sugu noma sana. Nadhani kama ushafahamu katika historia ya mabondia wa Tanzania, Habibu Pengo itakuwa sio jina geni sana kwako, utakuwa unampata fresh sana. Huyu ni kocha wake anaitwa Haji Ngoso ambaye tunapiga naye stori mbili tatu tuweze kupata taarifa zaidi kuelekea pambano litakalofanyika Songea, ambaye yeye atacheza na bondia anaitwa Saidi Mkola kutoka kule maeneo ya Tegeta, Mbezi Afrika sana. Wote ni wakazi wa hapa hapa Dar es Salaam. Habibu Pengo akiwa ni mkazi kutoka kule Mabibo, lakini maskani yake hapa katika gym ya kocha Haji Ngoso. Kocha, mambo vipi?
Mambo poa, shwari.
Inakuwaje? Hebu tuambie kabisa kuelekea maandalizi ya pambano ya Songea kati ya Habibu Pengo na Saidi Mkola, una kipi cha kuambia wadau na wapenzi watazamaji wa UKC TV namna na jinsi mlivyojiandaa?
Asante Dragon kwa kuweza kutupa support hii kwanza ya kuja kututembelea katika jimu yetu. Mimi niseme tu niwaambie Watanzania, bondi yangu nimemwandaa vizuri kwenda kuelekea kwenye mpambano wa tarehe 30 kule Songea dhidi ya Saidi Mkola. Mimi nimwambie tu umeona Saidi Mkola kwa sababu ni ngumi au kambi yake sio rahisi. Asichukulie rahisi, ni mapambano, anayetakiwa apambane, aandaliwe vizuri kama mimi nilivyomwandaa bondia wangu. Na nadhani watu wananijua kwamba sinaga kazi mbovu. Habibu Pengo alimuona kwamba alipopigana Mfaume, hakuna mtu ambaye alisema kwamba anaweza kumaliza, lakini mwisho wake raundi 10 ziliisha na watu walisupport, walisema kweli huyu Habibu Pengo uwezo wake mkubwa. Namhakikishia Saidi Mkola kwamba bondi yangu mimi nimemwandaa vizuri kuja kurudi na matokeo yaliyokuwa sawa sawa ya mchezo huu wa boxing. Ajue kwamba sio rahisi, kakutana na ngome ambayo ngumu sana. Habibu Pengo ni bondia, ni bondia ambaye jasiri, ajue kwamba anaenda kupigana na mtu jasiri na mvumilivu na sio mkata tamaa. Kwa hiyo ajipange kwenye hilo, asichukue rahisi. Sisi tuko vizuri sana.
Yaani zitapigwa mwanzo mwisho.
Zitapigwa Mwanzo mwisho, asitegemee kwamba short, yani itapatikana short, kwa sababu naamini alipata morali baada ya mechi yake tarehe iliyofanyika pale Taifa na Jackson Malinyingi, baada ya kupata matokeo mazuri. Nilimpa support kwa sababu ni bondia mzuri vile vile Saidi Mkola, lakini alicheza na bondia mzuri vile vile sawa Malinyingi, lakini knockout huaga ni luck punch. Wakati mwingine inakuwa kama ngumi ya bahati. Unampiga mtu ngumi ya bahati na anaweza aka knock down na mechi ikawa imekwisha. Lakini kwa Habibu Pengo asitegemee hivyo, kwa sababu ni bondia ambaye anajiprotect kila sehemu, kila sehemu anajilinda. Kwa hiyo ategemee tu kwamba mchezo utakuwa mgumu upande wake. Na sasa hivi tena kwa siku zilizobakia haziwezi kumfanya mtu etawe hivyo, no. Huko tupotokea huko tunaamini tushamaliza kabisa. Kwa hiyo ajipange Saidi Mkola kwenye hili.
Kazi kazi. Bana, huyu ni kocha Haji Ngoso, kocha wa Habibu Pengo. Hiyo ni ripoti yake kama unavyosikia. Yaani elewa kabisa siku hiyo zitapigwa. Saidi Mkola, unasikia kocha hivyo sema, mdogo wangu jipange. Habibu, mambo vipi?
Poa mtangazaji.
Inakuaje?
Fresh kabisa.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Mazoezi.
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa.
Ya, umejiandaa kabisa kwenda Songea?
Nimejiandaa, niko poa kabisa, niko fiti kabisa.
Vipi, unamzungumziaje dogo Saidi Mkola, unamuonaje? Na una namna gani umejipanga kucheza, namna ya kucheza naye? Nadhani ushamsikia katika mechi zake mbili tatu, au sio?
Ujue mimi sinaga maneno mengi sana ya kuongea. Siku hiyo tutakutana pale ulingoni. Saidi Mkola mtoto mdogo sana, anasema yeye anaongea, mimi kuongeaga siwezi. Sema cha msingi napenda kuomba wapenzi watazamaji Waje kwa wingi ndani ya uwanja wa Songea, waje kuona jinsi ninavyofanya. Nimejiandaa vizuri sana, nashukuru Mungu mpaka leo niko fiti. Naomba ni mechi iwe hata kesho tupigane, shughuli ishe.
Shughuli ishe. Hamna maneno.
Hamna maneno, sinaga maneno mengi mimi.
Vizuri sana. Ya, una kipi cha kuambia wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi kuendana na jinsi ngumi zetu unavyoziona hapa zinavyokwenda nyumbani Tanzania?
Ngumi sasa hivi zinakwenda vizuri tu, na mimi ningependa kuomba wapenzi watazamaji na sisi watunge mkono na sisi mabondia. Siku hiyo wasikose, siku ya tarehe 30 kuja kuangalia Habibu Pengo na Saidi Mkola. Mimi nahakikisha Saidi Mkola kwa raundi 6 hawezi kutoboa na hawezi kutoboa, hawezi kutoka.
Amalizi.
Amalizi raundi 6.
Una uhakika?
Na uhakika, na sisemi nitampiga raundi ya ngapi, raundi yoyote ataacha.
Kwa sababu yeye kaniambia anakupiga koo.
Hawezi, hawezi. Hayo maneno mimi kuongeaga siwezi. Na kuomba tumtamaze siku hiyo tuonane ndani ya uwanja wa Songea katika raundi 6, na hakikisha Saidi Mkola hawezi kumaliza raundi 6.
Ya, kazi kazi. Bane, naongea na champion hapa Habibu Pengo na kocha wake hapa umeona Haji Ngoso. Nikiripoti kutoka hapa katika gym yao Sinza hapa, Dragon Kaizum UKC TV. Bane, tunaomba kabisa muhakikishe mnawapa support mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Kazi wanazozifanya ni nzuri sana. Zinahitaji moyo, zinahitaji support. Tushirikiane katika kufanya kitu kiweze kuwa bora zaidi kwa maslahi yetu sote. Bana, Dragon Kaizum UKC TV. Kocha, asante sana.
Mungu akujalie na akupe afya njema uweze kuwatembelea mabondia kama hivi na kujua nini wanachokiendea kuendea mapambano yao. Asante sana.
Asante sana. Bana Habibu, asante. Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.